Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bwana, leo majira ya jioni kutakuwepo na mchezo baina ya Young Africans dhidi ya Mtibwa Sugar, dimba likiwa ni uwanja wa Taifa. Pia nikiangalia hapa timu hizi zimeweza kwa mechi tano za mwisho, ambapo mchezo ambao ulipigwa tarehe 5 Machi 2017 Mtibwa Sugar aliweza kutoka sare ya kutokufungana dhidi ya Yanga. Tarehe 30 Septemba 2017 Yanga wakatoka 0-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. 13 Mei 2018 Mtibwa Sugar akaweza kuwafunga Yanga goli 1-0, wakati tarehe 23 Agasti 2018 Yanga aliweza kushinda goli 2-1 dhidi ya Mtibwa Sugar, huku tarehe 17 Aprili 2019 Mtibwa Sugar akaweza kuwafunga Yanga goli 1-0. Sasa kwa siku ya leo kuna wachezaji ambao watakosekana kwa mchezo huu, ambao mchezo utapigwa katika uwanja wa Taifa, ambao utakuwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar, ambapo klabu ya Yanga ikiwa inaongozwa na kocha wake Luc Eymael raia Ubelgiji, na Mtibwa Sugar ikiwa inaongozwa na kocha Zuber Katwila. Sasa mechi hii inatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa kwa timu zote kutokana na matokeo ya timu hizi kwenye mechi zao zilizopita, ambapo msimu uliopita timu hizi zilipokutana kwa mara ya kwanza uwanja wa Taifa, Yanga ilishinda mabao 2-1, na zilipokutana katika mzunguko wa pili uwanja wa Jamhuri, Yanga iliweza kufungwa bao 1-0. Sasa kwa siku ya leo kuna wachezaji ambao watakosekana kwa upande wa Yanga kwa mujibu wa meneja timu Abedi Mziba, ambao wachezaji hao ni Mrisho Alfan Ngasa ambaye ana adhabu ya kukosa mechi tatu sawa na Ramazan Kabwili pamoja na Andrew Vincent mwenye kadi tatu za njano. Kwa upande wa Mtibwa Sugar, wachezaji ambao watakosa mchezo wa leo ni Dickson Job atakayekosa mchezo wa leo kutokana na kadi nyekundu aliyoipata mbele ya Azam. Sasa nikombe tu mpenzi mtazamaji uniambie unaonaje mchezo wa leo utakuwaje? Je, Yanga ataweza kuibuka na ushindi ili wajitafutie pointi tatu za kuwapa nafasi ya kuzidi kusogea juu, ambapo kwa sasa Simba wanaongoza msimamo wa ligi wakiwa na pointi zaidi ya 40. Cha msingi tu ni wewe kuhakikisha umesubscribe channel hii, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Pia niseme tu shukrani kwa wewe ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii ya Sport Leo. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe zenu na bofya alama cha kengele ili wa kwanza kupata notification zetu. Kumbuka ulikuwa nami na oza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuja kosea, lakini kwa sasa hivi tu nikwambie bye bye.